Niaje wasee, ni Alberto, Maisha States, video ingine hapa hivi. Mazee nimekaa lake inaitwa Lake Buffalo Lake. Kam kwa park hapa hivi. Nice afternoon. Ni bright kabisa, iko poa kabisa. Lake yenyewe iko the other side of the camera, acha niwashow haraka haraka. Lake iko hapa. Ndio lake hapo hivyo. Alafu nikiturn hivi around, ndio mimi. So juu siwezi enda kwa lake sahii, sina boat mimi, ndawaflyia drone, nimekam na drone, controller ndio hii hapa hivi. Drone iko hapa down, acha niwashow. Nime set up hapa hivi haraka haraka, nataka kuifly alafu ndio tuone kutakuwa hapa hivi. Ama vipi wase? So ndaanza drone alafu tutaingia tu exactly mahali niko to flow na hiyo all the way. Nilikuwa pita hapa hivi last time job ikasema ndafanyia kavida. Niko karibu na huku hivi ama vipi? So tuende basi. Naweza kwanza kurecord na drone haraka haraka hapa ndio tu synchronize hii video ama vipi? Tuende hapa, imeanza kurecord basi. So ndaenda nianze kuifly.
Take off.
Naingia kwa lake by the way kabisa kabisa. Ndio lake basi, nimeenda na drone mbali kabisa usikii. Ina approach lake. Lake yenyewe ndio hiyo kama mnacheki. Naweza wapigia ka spin hivi mdogo mdogo muone vile lake how big it is. Nimeenda mpaka katikati, ni farthest kidogo. And on the left side, jua iko on the right side. Lake si big sana, ni small kiasi. Nimekaa na watoi pia hapa hivi na mama, lakini wako maraundi zao huko hivyo hao. So hii place inaitwa Buffalo, Minnesota. Kama nakumbuka ile video niko na drive truck, ndio hiyo basi. Tower yenyewe ndio hii na approach hapa inakaa hii side nyingine. Jua iko on the western side. Unaona ndio inakaa weird hivyo. Lakini tower yenyewe ndio hii Buffalo Township. Si big sana, ni kiasi, ni ndogo hivi. So ndio hii ni kwa park hapa hivi kama mnacheki. Hii ni park. Walikuwa under construction juzi juzi. Alafu mahali mimi niko exactly ni hapa hivi. Ukiangalia hii beach hapa hivi, unaniona kuna miti ngapi kama naweza jilocate hapa haraka haraka. Ndio mimi hapa kwa park bench. Sijui kama mnaniona. Niko, acha niongeze kama sky kidogo. Niko hapo ski mahali hapa. Kwa hiyo bench hapo, unaona hiyo, kama unaweza nicheki kwa hiyo boat rail hapa hivi utaniona hapo. Kuna baro huko. Piga hiyo spin bado. Ndio hiyo tower yote inakaa huko basi. Ukiangalia na spin around. Sasa kwa hapa hivi sijui wako wapi. Sky. Itwa Lake Buffalo. Kuna boti ikiwa imezoom huko hivyo haraka haraka ni aje. Sasa hapo ndio kuna jua basi. Naona hivyo sasa. So nikisema na kama mahali nilikuwa nikitaka kurudi polepole ndio washow mahali niko, muone hiyo perspective. Kuna maboti mbili hapa. So nikishare perspective hapa ni poa. Naweza kama hivi nizunguke mpaka nirudi mahali nilikuwa tena. Msikuwe dizzy bana, nazungusha speed sana. Nataka kuface mahali nilikuwa alafu ni bring back alafu ni muone poa. Sawa, turudi basi. Sijui hata drone iko wapi, iko mahali hapo juu. So naweza kukam. Hata siioni bana. Naweza kaa nimepita. Siwezi jua niko wapi kabisa, juu tuone map kama niko farthest. Maybe ni lower kidogo. Sioni anything. Nimeiona sasa. Nimeiona.
Sawa, ndio hiyo hapo. Jua iko bright ni aje. So nataka kuilower lakini kikama hapa back pole pole. Tu kama hivi. Hapo. Sasa kama mnaniona. Iko bench hapa mahali. Ndio mimi hapa. Nikaa hapa kwa bench mahali hapa. Niko farthest lakini siko far sana. So ndakam karibu. Alafu nijicenter. Sasa ndio hiyo perspective basi kama utakuwa na maliniko. Nimeshika drone hapa naweza wavia. Unaona? Ndio mimi. Unaona hivyo? Na wavia. Hope sijafanya kitu yoyote. Nimefanya nini? 6 minutes. So mazee ni hivyo leo mazee ni October 2nd, 2024. Msisahau mazee, nataka kuwakumbusha. Enda upige picha professional photo ya green card. Enda upige picha, picha poa kabisa kwa studio. Uambie 2 inches by 2 inches, ikuwe minimum 600 pixels by 600 pixels square. Alafu ikuwe kichwa ile uko kama uko hapa hivi, kichwa iko centered kabisa karibu. Alafu ukate kama kwa shoulder hivi, mahali kwa shoulder. Upige picha kaa hiyo. Uende kwa dvprogram.state.gov. Itafungua hiyo entry. Alafu uende entry form. Ni very simple. The first thing ni your last name, first name, naelewa. Kuna maduck zina migrate hapa, sijui kama mnaniona, acha ni back up ndio muone kile mimi naona. Kuna maduckies hapa mahali. Sijui kama ziko visible ama niende farthest kidogo tena. Sizioni kwa vicinity ama ni zoom down. Oh, ndio hizi hapa. Hizi ni ducks zina migrate, turudi nyuma kidogo. Ndio hizo maducks. Are those geese?
No.
They're not geese? Whoa, look at that.
Can you unlock the car? Because I want to get.
Tuzifollow. Zime spread around. Nimekuwa distracted kidogo, nimeona kitu amazing na hizo sijui zina fly ama zina turn. Nimekuwa distracted, basi ni hivyo by the way. Chukua nini? Chukua picha number one, picha. 2 inches by 2 inches square. Alafu isikuwe less than 600 pixels by 600 pixels. Isikuwe more than 1200 pixels. Ile ni ile dot dot pixels za hiyo picha kabisa kabisa. Sasa hizi mabirds zimenihepa. Zina swim swim hapa mbele yangu tu na try kuzichukua. Chini kama karibu. Ndio hizo hapo. Sasa isikuwe more than hiyo pixel vile nimesema hivyo hivyo. So uchukue hiyo picha uende kwa dvprogram.state.gov. Uende kwa application. By the way, unaweza apply na phone. Kama upigwa picha, mwambie akutumie picha kwa phone. Uweke kwa ile phone book ya phone. Alafu kama phone yangu hivi uende kwa DV program. Ni very easy by the way. Utaanza na hiyo dvprogram.com, uanze na hiyo story. Alafu ukishafanya hivyo utachukua nini? Utachukua, acha nifuate hizi birds kidogo zinani distract lakini sawa. The first thing ni your family name, your first name, your second name, male or female. Alafu country where you're born, country of eligibility. Alafu kuna question moja nakuuliza kama are you claiming your country of birth ama country of residence. Kama uko Kenya uko sawa. Ukishamaliza hiyo uende chini kidogo upate high school education, uweke phone number, address, vitu kaa hizo, alafu uweke email, alafu uweke kama una kids uko zero kids uko sawa. Alafu una submit entry. Submit entry inaingia kwa the next page, unaangalia kama everything umeenter iko poa.
Ukimaliza hiyo section ya kuenter hiyo place kama iko poa ama iko mbaya, ukimaliza hiyo section hivi, unaingia the next session. Next session ni ile tu kusema unaisubmit. Alafu kuna inakuprintia nini fulani hivi, kuna namba yako ya kucheck next time kama umequalify ama hujaqualify. Kama umequalify uko poa, kama hujaqualify wataku notify. Unaweza come back next year May uangalie kama uliqualify. Lakini the most important thing ni ile kuwa very careful na entry yako. Make sure entry yako iko on point. Wacha nikam karibu, nimeenda mbali sana by the way. Hizi maduck zimetoka sahii. Naweza zifuata pia nikitaka, lakini niko juu kidogo kama naona sky. Niko hapa hivi kama mnaniona kwa beach, sandy beach. So alafu una submit. Ukisha submit hiyo story, story kwisha. Green card ni muhimu sana by the way. Utaanza business kama una green card, utaenda chuo. Na nataka kuambia tu mjue hizi vitu. Anything you ever wanted, anything you want utapata. Kama ni kuenda chuo, kama ni kuanza business, utado everything and everything you want to do. Naona? Itaku affect anything. You don't have to, si lazima uoe mtu ndio upate makaratasi. So kuwa very careful na hiyo story. You take very seriously. Sasa so nitakwambia tu short video hapa hivi ya kufly drone. Alafu tuone kama watu hiyo wako hapa kwa beach. Huyu ni mtoi wangu mmoja. Kama unaona. Ndio mmoja pale. Mwingine kwa raundi zake. So naweza bring drone home hapa karibu karibu. So ndio huyu mimi hapa. So unaniona? Kuna sand hapa, sandy beaches. Kapoa sana. So mtu mmoja ndio yule, sijui ameenda wapi huko, acha nimfuate nione. Hata siwezi muona poa. Ameenda mbali ni aje? Tuone kama naweza mfuata. Ndio huyu hapa. Yule kijana mkubwa. Kwa hiyo mwingine acha nimshtue hapa hivi, sitaki kumstua sana. Mwachezea au kupanga drone sana. Ina buzz hiyo inakatia kiasi. Wako far away from each other. Ndio mwingine hapa. Siwezi muona poa. Mpotea wapi bwana watu hii? Sawa, ndio hivyo bana manze, ilikuwa video moja short hapa hivi kutry kwa show. Madhao yuko wapi? Madhao ndio yule pale nyuma kama unamuona. Anacheza music huko, sijui ni kuna miti hapo, sijui kama naweza muona. Lakini Madhao yuko hapa karibu. Ah, turudi kwa hizi maduck. Hizo si interesting sana. Kuna duck zina swing hapa hivi ziko kwa lake. Unaziona? Ndio hizo hapo. Cheki ziko kama family mzima. Zina plan ku migrate by the way. Hizo huenda south. Juu kuna winter. Sasa labda in the last trip zina practice with the fly. Unaziona? So sawa, nda bring drone back home alafu tumalize hii story ama vipi? Turn pole pole hapa hivi. Watu hiyo naenda wapi lakini? Sasa nipatia show hapa ni aje?
Zinazunguka zunguka tu, ni hizo, ni kama sijui niitaje, ni a flock of geese. Au ita Canadian geese. Unaona zina swim tu pamoja hapo polepole tu. A flock. Unaziona? Imeenda mbali sana ama? Ndio hiyo. Cheki zina flock pamoja zote. Ni interesting sana. Angalia. Hizi macreature za wild. Ni funny sana lakini. So ndio hiyo mazee wasee niko na show. Acha nikaribia hapo kwanza kidogo, alafu ndamalizia hapa hivi. Unaziona? So ndatani hivi nirudi hapa kwangu mahali nilikuwa tumalize hii story basi. Ndio lake, Buffalo Lake downtown ndio ile pale. Mother watoi ndio huyo hapa hivi anacheza hizo ni musician. Umeona sasa? So na mimi niko hapa hivi. Nimekaa na family mzima leo. Sasa so ndakam hivi kam karibu tumalize vida. Kama mnaniona hivi ndio muka hapa hivi natumia Osmo Pocket 3 ndio siku hizi kamera yangu go to camera ndio hii hapa hivi. Iko na tripod yangu ile ya kawaida Manfrotto Be Free ndio hiyo sasa. So mazee apply hiyo kitu green card alafu tumalize hiyo story, tutaongea story nyingine. Nafundisha kufanya hizi mavitu kama B1, B2, how to fill them up itakuwa the next thing. Alafu tumalize hiyo story ama vipi? Poa poa. Wacha basi nishike hii drone. Sija fly sana. Mwishikia wapi? Naweza ishikia hapa hivi ikikuja hapa karibu. Hebu tuone kama italialia sana. Nakataa kukuja. Hiyo si ndai yetu by the way. Hao ni watoi, acha niwafuate. Wacha ni bring home mazee, hii drone imekuwa ikifly sana. Sawa, ndio hii hapa hivi. Next to me. Sawa, ndio nishaishika basi. Wase tuona baadaye basi. You wanna come say bye bye to everybody in my video please, Ify?
Get something from the car.
Okay. Wase tuona baadaye basi. Wazi wazi. Deuces. Sijamaliza vida bado. Ni pack away. Naingia hapa kama kawaida kwa hii bag yake.
Alafu mwaga na controller pia.
Ye ndiyo weakness. Kanoti, kanare, body to body, mnagusa, ni sare.
Sawa se, anzia hapa.
Ngori,